Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amewataka viongozi mbalimbali wa halmashauri ya jiji hilo kwa pamoja kufanya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo hadi kufika katika ngazi ya kata na mitaa ili kuleta tija kwenye jamii. Mongella ameyasema hayo katika kilele cha maonesho ya utoaji wa mikopo isiyo na riba kwa wajasiriamali wadogo yenye lengo la kuwakwamua kiuchumi katika jiji hilo yaliyofanyika katika tarafa ya Themi.
Fanyeni ufuatiliaji. Na mimi ningeomba waheshimiwa wabunge, mstahiki meya na mkurugenzi, Arusha tuwe mfano wa kushusha mamlaka ya uratibu wa shughuli za maendeleo kwenye kata. Tutengeneze nguvu kwenye kata na mitaa. Kwa uwezo wa Arusha hatuna haja ya kubaki tena jiji. Na hata ile dhana ya ugatuaji ilipoanzishwa, saa hizi kwa ratiba tulitakiwa kuwa tumeshafika kwenye mitaa na vijiji kwenye ugatuaji. Sasa sisi Arusha tulibebe hilo, Chama cha Mapinduzi tulibebe, tupeleke nguvu kwenye kata na mitaa. Huo ndio ujumbe wangu.
Naye mkurugenzi wa jiji hilo Daktari John Pima amevipongeza vikundi vya wanawake kwa kurejesha mikopo hiyo kwa wakati.
Vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, fedha utakazozitoa leo, utakazotoa cheki leo, zote zinatokana na mchango ya 10% ya jiji la Arusha ambayo ni bilioni 1.4, lakini pia marejesho yaliyofanywa na vikundi mbalimbali ambavyo vipo siku ya leo bilioni 772,358 na shilingi 28. Hivi vyote vimefanyika katika jiji la Arusha na tunawapongeza wote waliorejesha vikundi vyote, hongereni sana, mmewezesha wenzenu wamepata mikopo tena siku ya leo. Tunaomba pia vijana na vikundi vya ulemavu mjitahidi pia kurejesha ili mapesa haya yote kama anavyotelekeza Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan yawapate watu wengi zaidi. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa robo ya kwanza ya mwaka huu tutatoa bilioni 1.2 nyingine tena mwezi wa 10 au mwezi wa 11 tutatoa baada ya vikao vyote kukamilika.
Tumeweza kutoa mikopo hii bila urasimu wowote. Wananchi wameweza kupata huduma kwa wakati na kwa kufuata taratibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mikopo hii inatolewa sambamba na mafunzo kwa vikundi vyote vinavyotarajia kupata mikopo, na hivyo vikundi vyote hivi unavyoviona hapa ambavyo wamevitembelea vimeweza kupata mafunzo hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, uliweza kuzindua mikopo hii kitarafa na ulianza tarafa ya Elerai ya Suye ambayo tuliweza kutoa jumla ya shilingi milioni 504, ukaja tarafa ya Elerai ambayo tulitoa milioni 640.9, na leo hii tunahitimisha hapa katika tarafa ya Themi ambayo tutatoa shilingi milioni 463.17.
Kufuatia juhudi hizo za serikali kwa wajasiriamali wadogo, mbunge wa jimbo hilo Mrisho Mashaka Gambo amesema kuwa atatoa mikopo isiyo na riba kama ilivyo kwa serikali kwa kina mama wajasiriamali ya shilingi 200,000 kwa kila mmoja, zoezi litakaloanza tarehe 20 ya mwezi huu.
Nimesema nitaanza na kina mama 100 katika jiji la Arusha. Mimi nitakuwa nawakopesha hela ndogo ndogo kwa sababu sina hela kama serikali. Nitawakopesha shilingi 200,000 kila mama. Na hizo zenyewe nitawakopesha bila riba, lakini nitaomba mrudishe. Tutaanza kidogo, tutachukua kina mama kidogo pale Samunge, tutachukua kidogo soko kuu, tutachukua kidogo Kilombero, na hao wakirudisha tutakuja na maeneo mengine ili katika miaka 5 hii tuweze kumgusa kila tunayemweza. Tutaangalia mama ntilie kwenye maeneo mbalimbali. Najua 200,000 kwa mama ntilie ni hela nyingi. Mama ntilie kwenye maeneo mbalimbali, tutaangalia angalau kwenye baadhi ya kata na mitaa, tutawakopesha kidogo kidogo. Lakini kwa kuanzia tutaanza kwanza na milioni 20 ambayo zoezi hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa litaanza tarehe 29 ya mwezi huu wa 10, na taratibu nyingine zote tutawaletea.
Christina Mkamba ni mmoja wa wanufaika wa mikopo hiyo, ambapo ameishukuru serikali kwa kuwainua kiuchumi na kuziomba taasisi za kifedha kuiga mfano huo kwa kuwa hutoa ajira kwa vijana.
Tunamshukuru Mama Samia actually kwa kutupa hii asilimia ambayo tunapewa halmashauri, haina riba ukumbuke, na pia inakupa grace period ya miezi 3 ufanye kwanza kazi alafu ndio uanze kurejesha. Tunaomba pia hizo taasisi zifikirie hilo kwamba ni vipi tuwanyanyue vijana. Vijana wengi wako mtaani, hakuna ajira. Angalia vikundi vyote vilivyoko hapa tayari ni ajira tosha. Je, tungekuwa tunawawezesha wengi hivyo ama benki ingekuwa inawezesha wengi hivyo, Tanzania tusingekuwa tunalalamika ajira.
Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti wa Daily News Digital, lakini pale Instagram tunafahamika kwa jina la Habari Leo _TZ. Asante, endelea kuwa nasi.